Habari ndugu waandishi wa habari pamoja na wote mlioweza kufika siku ya leo kutusupport kwenye jambo letu. Tunashukuru sana, na siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwetu kama kampuni kwa sababu ni siku ambayo tunamtambulisha rasmi brand influencer wetu. Lakini kwanza nianze kwa kujitambulisha na pia kutambulisha kampuni yetu kwa kifupi na kwa haraka. Kwa majina mimi naitwa Lilian Akinyi Omune, ni CEO na director kwenye kampuni hii, na kampuni yetu inaitwa Lucky Adventures. Kwa kampuni Lucky Adventures Company Limited imesajiliwa kisheria kabisa na tunatoa huduma mbalimbali. Sisi ni kampuni ya safari. Tuna huduma zetu ni tickets za ndege, tunafanya flight tickets ambazo ni ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ndege zote zile. Kwa hiyo ukihitaji kuenda nje nchi yoyote duniani, tupo kwa ajili yenu. Na pia tunatoa huduma ya holiday packages kwa nje ya Tanzania.
Nawashukuru kwa dhati ndugu waandishi. Wengi wenu hapa ni watu ambao tunafahamiana sana, hususan tunakutana katika maeneo yetu ya kujidai viwanjani. Lakini namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni fursa ambayo kwangu mimi naanza ukurasa mpya wa zile harakati zangu ambazo nimekuwa nikizipigania. Wengi tunafahamu vijana tunakuwa na ndoto nyingi sana. Tunapofika sehemu wapo wengi ambao wanatufuatilia na kutuona. Kwa lazima tufanye vitu ambavyo viko smart. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru management yangu, na leo ipo Bwana Kelvin, huyu ni moja kati ya watu ambao wananimanage mpaka mnamuona Movich anafika hapa ni yeye. Lakini kwa upande wa international ninaye pia manager mwingine Sister V, unaweza kukuona au unaweza kusogea mbele hapa kuone kidogo.
Naye ni manager lakini kwa international.
Yes. Mambo international, yes.
Ah.
Yeah. Nafikiri mmemwona manager wangu, eh? Yeah. Ni watu ambao nawashukuru sana, pia na mwanasheria ambaye amekuwa ananisimamia katika vitu tofauti tofauti. Unajua kama kijana lazima uje uwe wa tofauti kidogo na watu wengine. Kutokana na hilo nikaamua kutafuta pia na mwanasheria ambaye atakuwa ananisimamia ili pasiwe na migongano na baadaye kuja kuwa na lawama kwamba bwana ananyonywa, unajua vitu kama hivyo, bwana imekuaje, mbona inakuaje. Kwa hiyo hii kwenye masuala ya sheria yeye pia anasimamia, yuko hapo mwanasheria. Sasa kwa nini Movich amechaguliwa kuwa brand influencer wa Lucky Adventures? Na Watanzania wengi lazima wafahamu Lucky Adventures ni wakina nani na wanafanya vitu gani. Namshukuru CEO ameweza kuelezea kwa kifupi, lakini na mimi nataka nipite kwa engo ambazo zile fakti tano za Movich na nazibadilisha sasa naenda katika Lucky Adventures. Of course ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu tuliomba mwezi mmoja wa kuweza kuifuatilia Lucky Adventures tuone namna ambavyo wanaweza kufanya kazi, ili ninapoenda kuambia watu wangu ambao wananiamini kwa jina lile la Mr. Fact, basi niwape kitu ambacho kiko vizuri. Na jambo jingine, leo katika hii press CEO alipendekeza tuweze kutafuta hoteli yoyote ya nyota 5 kwa sababu ni mambo yetu sisi, lakini tuliomba kwamba tuweze kufanya ofisini ili watu waone kwamba Lucky Adventures wako vizuri na wako smart. Ndio maana tuko hapa maeneo ya ofisini. Sasa ameweza kueleza huduma zao ambazo wanaweza kuzifanya. Wanafanya mambo ya domestic and international air tickets, ukataji wa ticket wa kutaka kusafiri. Sasa hapa nieleze kwa uchache sana. Unajua Tanzania tumekuwa tuna changamoto huko Dar es Salaam, umepigwa simu ya dharura, unahitaji kwenda Mwanza, unahitaji kwenda Dodoma, ni usiku, kesho asubuhi unahitajika kule saa 2, unafanyaje? Unapata tabu sana namna ambavyo tunaweza kukata tiketi. Lakini Lucky Adventures wamekuja na mfumo mpya. Unaweza ukapiga simu masaa 24. Piga simu, bwana jamani, mimi nimepata kikao, nimepata emergency, nimepata msiba, nahitaji niende Mwanza kesho asubuhi.
Iwe ni saa 6 usiku, iwe ni saa 5 usiku, unapiga simu, wanakuhudumia, wanakutafutia ndege ya asubuhi, unaenda kukamilisha mambo yako. Lakini usipige simu ukasema jamani hapo ndo Lucky, thank you, afu kakata, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa lazima upige simu twende kwa ajili ya mambo ya kazi zaidi. Lakini kitu kingine, kuna outbound tour packages. Hizi ni tour ambazo zinafanyika nchi za nje, Ulaya na nchi nyingine Asia huko, bara la Amerika, tofauti tofauti. Sasa katika hii package kuna watu ambao vikundi maalum ambavyo wanaenda kwa ajili ya hizi package, na tumeandaa kutokana na watu wa tofauti tofauti, na maana katika vikundi tofauti tofauti. Kuna kundi la kwanza la family. Tunaelekea mwisho wa mwaka, wewe na familia yako mmefanya kazi vizuri, mnahitaji kwenda sehemu mkarefresh mind, unahitaji kwenda sehemu kuipeleka familia yako, usiache kwenda Dubai, basi Lucky Adventures wanaandaa hizo huduma. Unakuja hapa unasema jamani, mimi nahitaji mwezi wa 12 niende Dubai nikaangalie ile gorofa ambalo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu bendera ilikuwa inaonekana pale, ni mlosafiri safiri.
Burj Khalifa. Burj Khalifa.
Yes, afu nimeliona hapa liko hapa. Yes, hii ndo gorofa ambalo ni gorofa lenye urefu mkubwa duniani. Kwa unaweza ukaenda pale ukaenjoy. Lakini pia kuna couples, wale watu ambao sio single kama kina Harmonize, uko na mtu wako, mnaruhusiwa pia kwenda kuenjoy sehemu tofauti tofauti. Na sio tu Dubai, kuna Thailand, kuna Uturuki na sehemu tofauti tofauti. Lakini katika makundi hayo yote kuna kundi jingine la wafanyabiashara, na hapa naomba wanisikilize vizuri sana. Tumeandaa hizi package na bahati nzuri ni kwamba mwezi wa 8 kuna ile tour ya Europe, lakini CEO wakati tunaingia hapa aliniambia iseme, lakini hiyo tayari imejaa. Kwa hiyo mwezi wa 8 kuna watu wanaenda hii tour ya Europe ambao ni nchi 8. Huko kuna Italy, kuna French, kuna Netherlands, sehemu tofauti tofauti, yes, sehemu kama hizo nchi 8 Ulaya watu wanaenda kutembea. Sasa katika kutembea huku, nyie kama wafanyabiashara tunaandaa package ambazo ni maalum kwenu. Sasa kwa nini inakuwa ni maalum kwenu? Unajua wafanyabiashara wanapoenda kutembea ni tofauti na sisi watu wengine, tofauti na vikundi tofauti tofauti. Hawa tunawaandalia sehemu ambazo kama unaenda pale Ujerumani, tunajua Ujerumani ni sehemu ambayo inasifika kuwa na mashine nzuri. Kwa hiyo wakati unaenda kuenjoy, tunakutafutia kiwanda ambacho kipo katika huo mji ili uweze kwenda kujifunza zaidi. Kwa mfano mambo ya vipuri, kwa mfano mambo ya mashine mbalimbali. Kwa hiyo mnapoenda kule kuenjoy, mnafika kule mnabadilishana mawazo, mnawaangalia hata wenzetu namna ambavyo wanafanya biashara zao, wanatengeneza zile mashine, inakuongezea na wewe ufanisi. Kwa hiyo unaporudi Tanzania, nyie kama wafanyabiashara mnasema sisi tumeenda, tumesafiri na Lucky Adventures, lakini tumejifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Lakini CEO alizungumzia kuhusu honeymoon package za honeymoon. Hizi ni tunaita tour package, honeymoon tour packages. Kwa wale watu ambao wametoka kufunga ndoa. Sasa hapa tuzungumze na kamati za harusi. Mmetoka kuozesha binti yenu, kijana wenu ametoka kuoa, mnatafuta ni sehemu gani ambayo mnahitaji kuwapeleka hawa mabwana harusi na bibi harusi. Basi Lucky Adventures tunazo package ambazo ni maalum kwa ajili yao, na tutakushauri pia kwamba jamani, Thailand kuna kisiwa fulani ni kizuri zaidi, mnaruhusiwa kwenda kutokana na budget na namna ambavyo tutakubaliana. Katika vitu vyote amezungumzia hapa, kuna Dubai visa ambazo anaweza kuzitoa, lakini kitu ambacho nimekipenda, unapokuja kuomba hii Dubai visa, unashughulikiwa ndani ya masaa 24 mpaka 48 unaweza ukawa umepata. Lakini kuna visa assistance nchi nyingine ambazo unahitaji kupata visa, Lucky Adventures wanakushauri vitu gani ambavyo vinahitajika ili uende navyo ubalozini. Kwa hiyo kazi zote hizi Lucky Adventures wanazifanya. Sasa wakati tunapitia pitia mambo ya mkataba, kuna huduma ambayo inaenda kutolewa rasmi na mimi kama brand influencer naitambulisha kwenu. Hii inaitwa Travel Kibubu. Na jamani, Watanzania wengi hapa, waandishi wa habari na sisi tunatamani kwenda nje. Tukiacha wale ambao tunasafiri na timu, Lakini wengine wengi tunatamani kwenda nje. Kila mtu ana ndoto ya kwenda kutembea nje. Sasa hizi ndoto kwa sisi maisha yetu ya Kiafrika tunavyoishi, lazima tuje na system nzuri ambayo inatufanikisha. Tukiona wazungu wanakuja huku kwetu, wanaenda Zanzibar, wanaenda Kilimanjaro, wamejipanga, wanakuja kuenjoy, tunaona ni matajiri, wana hela sana. Kumbe hata mimi na wewe tunaweza tukajipanga vizuri kupitia hii Travel Kibubu tukasafiri. Kwa mfano, mimi nasema mwakani natamani kwenda Dubai. Sasa naendaje Dubai? Nakuja Lucky Adventures, nasema jamani, katika ile Travel Kibubu inafanyaje kazi? Tunaanza kuweka kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Wengi hapa tunafanya mishemishe, tuko kazini, mambo ni mengi, tuna familia, tunapata hela, vitu vinakuwa ni vingi, mara unaambiwa shangazi kameza shoka huko, mara sijui na nini na nini, hela yani zinakuwa zinatawanywa, ukipata hela matatizo yanakuwa ni mengi. Sasa hii Travel Kibubu inakuwa inakusaidia wewe kwamba umepata 300,000 yako, unatoa kwa ajili ya familia, unaenda kumwagilia moyo, unasema hiki 50,000 changu ngoja nikiweke kwa Lucky kule Travel Kibubu ili mwakani na mimi niende nika enjoy maisha. Unajua bwana, duniani wanasema maisha ni haya haya, lazima tutafute muda namna mzuri ya kwenda kuenjoy. Sasa Travel Kibubu, namna ambavyo inaendelea kufanya kazi. Kwanza CEO aliniambia unaenda kulipa benki. Unajua haya mambo ya hela, nikikutumia kwenye simu message zinafutika, au nikikupa cash kesho kesho kutwa tunaweza tukakataana. Sasa hii hatupokei hela yako cash. Unaenda bank, kuna akaunti za kampuni, unaenda unaweka pale, unapata bank slip, unaitunza vizuri ile for any case, lakini Lucky Adventure limesajiliwa kisheria, ipo. Kwa hiyo ile itakuwa inakusaidia katika kumbukumbu zako za hela. Lakini pia kama unaweka kila mwezi, unakuwa unapata Lucky Adventures wanakuwa wanakutumia message kiwango ambacho unachoingiza. Kwa mfano mwezi huu umeingiza 300,000, mwezi unaofuata ukaingiza 600,000, unaambiwa bwana salio lako lilokuwepo yes ni 900,000. Unatumiwa ile bank statement yako, na mimi ni laki ndo anaweza kutumia kwamba bwana kwa ajili umeweka hiyo bank statement yako imesoma akaunti fulani, imesoma kiasi fulani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Sasa tumetoa services zote hizi. Namna ya kufanya malipo, kuna aina tatu ya ufanyaji wa malipo. Kuna kulipa cash. Kwa mfano umepita katika page zetu za Instagram huko, umeona package umeipenda. Wengine watakagi shida. Bwana ni dola ngapi? 1000. Anaiweka 1000 yote. Anakuwa anatudai sisi safari. Yeye tumemalizana nao. Wapo watu wa namna hiyo, lakini maisha yetu tunafahamiana jamani, watu tunaishi katika viwango tofauti tofauti. Kuna njia nyingine. Hii ni njia ya kwanza, unaweza ukalipa cash hela yote. Njia ya pili, unaweza ukalipa ukiona package ambayo unaipenda, kama ni ya kwenda Dubai, kama ni ya kwenda Europe, hii Europe tour, unaangalia ile package ni kiasi gani, unalipa 15% ya ile hela. Alafu hiyo iliyobaki nyingine unakuwa unalipa kidogo kidogo.